Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana na jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo. Nadhani kwa muda huu ni saa 5 zinakosa za usiku, na kipindi ambacho video hii itakuwa ni hewani itakuwa ni wakati wa mwaka mpya. Kwa hiyo heri mwaka mpya kwako. Ninakutakia mwaka wa amani, mwaka wenye furaha. Mungu akuongezee tabasamu, Mungu akuzidishie zaidi ya yale ambayo uliyokuwa nayo. Na vile vile katika mwaka mpya tunayo somo ambayo imempendeza Mungu ya kwamba tuje mbele zenu au nije mbele zenu ili kuweza kuongea mambo mafupi ambayo yatakayotusaidia katika mwaka huu mpya wa 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, kichwa chetu cha neno ni mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya yote, kabla hatujaanza, wacha kwanza tumkaribishe Mungu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mbele za watu. Ninahitaji ya kwamba ukapate kuniongoza na kunisimamia kadri ya gisi wewe mwenyewe unavyotaka. Yale maneno ambayo unahitaji nipate kuyatoa, basi nitumie tu kama vile chombo. Nisiongeze na wala nisipunguze, na maneno haya Bwana yawe ni baraka kwetu sote. Ukasema ya kwamba hatuwezi tukaishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno ambalo linalotoka kinywani mwako. Nipitie, nitumie, nisiongee tu kama vile kawaida, wala ambaye anayesikia asisikilize tu kama vile kawaida, bali apate kusikia na tukiona mabadiliko ya moyo, mabadiliko ya tabia. Sote Bwana tupate kubarikiwa katika usiku wa leo, kwa kuwa Yesu umekupendeza iwe hivi, kupitia jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, kichwa chetu cha neno ni mpende Bwana Mungu wako. Andiko letu liko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22, mstari wake wa 35 hadi kwanza 38 ndipo ambako tutakapoishia. Inasema, mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo nini? Iliyo kuu. Sawa. Kuna umoja watu ambao wanaweza wakabisha na wakasema ya kwamba Mungu hayupo. Na asilimia nyingi ya watu wao ni watu ambao wanaosema ya kwamba mimi sitaki Mungu aniambie jinsi gani ya kuishi maisha yangu. Twende polepole. Tujiangalie kwanza sisi wenyewe, miili yetu jinsi ilivyotengenezwa, aza jinsi miili yetu ilivyo. Mwili wa mwanadamu unazo mifumo 10 ambazo zinazosababisha mwili wa mwanadamu kufanya nini? Kufanya kazi. Mifumo 10. Kuna system 10 systems. System 10 ambazo zinazosababisha mwili wa mwanadamu kufanya nini? Kufanya kazi. Na kwenda kuzitaja. System ya kwanza tuna skeletal, tuna muscular, tuna cardiovascular, tuna endocrine, tuna nervous, tuna lymphatic, tuna respiratory, tuna urinary, tuna digestive, tuna reproductive. Hizo mifumo 10 ndizo ambazo zinazosababisha mwili wa mwanadamu kufanya kazi. Sitaziongelea zote, nitaongelea baadhi. Twende kwa skeletal. Skeletal ni mifupa. Na mwili wa mwanadamu, mtu mzima anayo mifupa zaidi ya 200. Nadhani inaweza ikawa ni mifupa 206 kamili, ikiwa kwamba sema sikudanganyika, ambayo inayosababisha kufanya mwili wa mwanadamu usimame imara, ambayo inayosababisha mwili wa mwanadamu kutikisika na mengineyo. Ndiyo maana unapoona mtu akishavunjika, mfupa ukishavunjika, mwili wa mwanadamu unafanya nini? Unakosa mwelekeo, kwa maana kuna kimoja ambacho kiliharibika. Kwa hiyo mfupa, aza mifupa inafanya kazi sana katika mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu unahitaji energy. Kwa lugha nyingine tunasema nguvu. Na kwa mwili wa mwanadamu kupata nguvu ni lazima mtu atumie chakula, anywe maji. Baada ya hapo sijui chakula kinaingia tumboni, tumbo inasaga, hapo ndipo hapo kuna ile sehemu ya kusaga, ndipo ambako digestive inakuya.
Na baada ya kusaga inasambaza vile vyakula katika mwili wa mwanadamu. Mtu anafanya nini? Anakuwa na energy. Ndiyo maana mtu akiwa na njaa, wakati iko na njaa, kuna zimoja sana kwa sababu vile anakosa nguvu, lakini akitumia chakula anakuwa na energy. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie moyo wa mwanadamu nao pia unafanya kazi kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Na moyo wa mwanadamu unadunda karibia mara 100,000 kwa saa, aidha kwa siku, kwamba sema sikudanganyika. Unadunda karibia mara milioni 40 kwa mwaka. Na moyo wa mwanadamu wa kila saa unapodunda unakuwa unasambaza damu katika mwili wa mwanadamu. Tunayo macho, tunayo pua kwa sababu ya kupumua, tunavyo vinywa kwa sababu ya kuongea na mengineyo, tunayo ulimi kwa sababu ya kuonja na kuongea, tunao ubongo ambao unapelekeza kabisa, unaendesha mwili wa mwanadamu kwa sababu kila kitu kiko hapa. Katika ubongo kuna mti, huu mti wa mgongo huu kabisa unapanda, na huo ubongo ndio ambao unaotumikisha mwili wa mwanadamu. Hapo hapa pana amu cha kalamu unajikuna. Hapa panawasha, hapa unajikuna. Sijui piga teke. Sijui panya, unaweza sikia uoga, unaweza kimbia. Ubongo unakwambia kimbia, hasara inakuja. Unakimbia panya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote ni mifumo 10 ambayo inayosababisha mwili wa mwanadamu kufanya nini? Kufanya kazi. Mungu hayupo, twende polepole. Tunakwenda, mwanadamu naye anatengeneza ya kwake. Gari nayo nadhani inayokaribia mifumo 6 sasa zaidi ya hapo, ambayo inasababisha gari nayo kufanya kazi. Hapo tuna ile mwili ambayo inayofunika gari, tuna engine, tuna transmission, tuna electrical systems, sijui tuna matairi, tuna mambo mengi sana ambayo yanayosababisha nini? Gari kufanya kazi. Tunayo engine. Engine ndiyo ambayo kwa lugha nyingine tunasema ndiyo moyo wa gari, ndiyo ambayo unayopelekeza gari. Bila engine hapo gari haiko sawa, haitaenda hata sehemu. Tuna usukani pale. Hayo yote mambo yametengenezwa na nini? Na akili, yakawekwa kabisa, wakaja design yawe fresh. Sasa wewe ambaye unayesema ya kwamba hakuna Mungu, wanakuletea gari mbele yako, unaiona kabisa. Kuna wale watu ambao wanaoamini ya kwamba dunia haikuumbwa, kulitokea mlipuko, baada ya hiyo mlipuko vitu vyote vikatokea, wanyama wakatokea, bahari ikatokea, sijui sayari zikatokea, mengine mambo yakatokea. Mimi sijui jinsi wanavyoongea, hata sipendagi hata kuwasikiliza kwa sababu ni ujinga mtupu. Wanaongea tu ni ujinga. Sawa, wanakuletea gari mbele yako, unaona gisi imeumbwa, gisi imetengenezwa na kila kitu. Kila kitu kimewekwa pale kabisa, yani na akili kabisa, tena kwa makini sana. Alafu wewe unakuja kuniambia kwamba hii mlipuko ulitokea, poof, engine ikawekwa pale, tali zikawekwa pale kwa sababu ya kutembea, sijui usukani ikawekwa pale kwa sababu ya kuendesha gari, sijui bwana. Nikifungua maandiko yangu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mwanadamu, na tufanye mtu kwa nini? Kwa mfano wetu. Tukiangalia moja kati ya tabia za Mungu ni kuumba, ni kutengeneza. Question mark. Sasa wewe unayesema kwamba sema hakuna Mungu, mwanadamu anayo tabia ya Mungu ambayo ni kuumba. Kama sema Mungu, mwili wa mwanadamu jinsi ulivyotengenezwa inashangaza. Inashangaza, yaani unaweza kujiangalia kabisa unasema kwamba hakuna kiumbe kenye akili ya zaidi ambacho kilichotengeneza hiki. Kama jinsi unavyoona gari kabisa unasema hapa kuna wasomi kabisa waliosoma wakatengeneza hiki. Na tumuumbe mwanadamu kwa nini? Kwa mfano wetu. Mwanadamu naye pia akawa na ile asili ya kuumba kama nini? Kama muumba. Ikiwa kwamba tujawa kwenye same page, nenda ukalale. Labda tena utaamka, inawezekana unalota katika maisha. Unaishije maisha haya katika maisha unaishije na kuamini ya kwamba Mungu hayupo? Nenda ukalale ukaamke, labda unalota, labda unalota. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukumbuke kichwa chetu cha neno ni mpende Bwana Mungu wako. Matatizo na majanga tunayoyaona kwa sasa hivi yanatokana na watu kutokumpenda Mungu. Yanatokana na watu kutokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Turudie kwenye shamba la Eden.
Kipindi ambacho Mungu alipompatia mwanadamu kila kitu, lakini akamwambia tunda ililoko katikati ya shamba la Eden usiliguse wala usile. Lakini mwanadamu kwa sababu kulikuja mwingine mdanganyaji aliyekuja akamdanganya na kumshawishi na akadanganyika kweli, akalitumia lile tunda. Kufatana na maandiko tunajua matokeo yaliyotokea. Kifo kikaja, majanga yakatokea, mambo mengi mengi sana ya huzuni yakatokea. Kwa hiyo kutokumpenda Mungu ni kule kwenda kinyume na sauti ya Mungu, ni kule kutokufanya yale ambayo Mungu anayopenda. Ndiyo maana Yesu akasema ya kwamba ukisema ya kwamba sema unanipenda, utazishika na amri zangu. Kwa maana kupenda sio kunena, bali ni matendo. Na kutenda ni kule kuzishika amri za Mungu. Usiue, usiibe, usimtamani mke wa jirani yako, sijui mheshimu baba yako na mama yako, mambo kama na hayo. Hayo yote mambo hayo ikiwa kwamba sema hatukuyashikililia, ndiyo maana madhara na majanga yanatokea duniani. Mpende Bwana Mungu wako. Watu wengi sana wanapopatwa na matatizo ndipo sasa wanapomlilia Mungu, wanasema Mungu, Mungu sijui uko wapi Mungu. Lakini wakati walipokuwa na raha walimsaulika Mungu. Kumbuka, ndiyo maana Yesu akasema ya kwamba ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni sawasawa na ngamia kuingia katika tundu la shindano. Kwa sababu gani? Tajiri ni mtu ambaye anajiona kwamba yuko na kila kitu, kila kitu akitaka atanunua, anajiona kama vile yeye amefika. Kwa hiyo anaona kama vile mimi simhitaji tena Mungu. Sawa sawa na maskini. Maskini akayo baba, na mie nipandishe, na mie baba niwe kama yule. Kwa hiyo maskini kwa sababu ya maisha kuwa magumu, anaona hakuna kwingine kabisa, hapa ni Mungu tu. Ndio maana ni vigumu sana tajiri anajiona yeye kuwa nini, ameshakuwa juu. Sijui watu wanamsujudia, wengine sijui wanamlinda, wengine sijui yaani anajiona kama vile yeye amefanya nini, amefika. Mpende Bwana Mungu wako. Majanga na matatizo tunayoyaona leo hii yanatokana na kutokumpenda Bwana Mungu wetu. Sawa sawa na wazazi wetu waliotutangulia Adamu na Eva, ambao hawakuweza kulitii sauti la Mungu, matatizo yakatokea. Vile vile kwetu sisi, matatizo haya ambayo tunayoyaona, ambayo yanayotokea kila leo, yanatokana kwa sababu hatumpendi Mungu, hatuzishikilii amri za Mungu. Ingelikuwa ya kwamba yule kijana angelimpenda Mungu, labda ile ajali, labda asingelikunywa pombe na ile ajali ingeepukika. Na baba yule ambaye alikuwa akienda kazini akitafutia watoto wake na akihangaika, labda angerudia nyumbani kwa wanawe. Lakini kwa sababu kijana huyo hakushika amri ya Mungu, akakwenda hakushika sauti ya Mungu, kwa maana maandiko anasema usilewe, usikunywe pombe, usilewe. Sasa yeye akalewa, akatembeza gari, ajali ikatokea, akaondoa uhai wa mtu, baba mwenye familia akapoteza hivyo. Sasa yule mtu hakumpenda Mungu, hakuzishika zile amri za Mungu, yakasababisha hayo majanga kuweza kutokea, aza tatizo hilo, aza huzuni huo kuweza kuzalika. Kwa sababu gani? Ingelikuwa kwamba seme anampenda Mungu, ingelikuwa kwamba seme anamuogopa Mungu, labda ajali ile ingeepukika. Ingelikuwa kwamba seme baba yule angelikuwa seme anampenda Mungu, asingelitamani mke wa jirani yake, labda ndoa ile ingeliendelea kudumu. Unaona, mambo mengi tunayoyaona, mambo mengi yanayotokea ni kwa sababu watu hawampendi Mungu. Kama gisi nilivyotangulia kusema, asilimia ya watu wengi sana wanaoishi duniani ambao wanaosema ya kwamba mimi siamini Mungu, mimi siamini kama Mungu yupo, ni wale watu ambao hawapendi kuyafuata yale ambayo Mungu anayasema. Wanapenda kuridhisha tamaa zao au za miili yao, aza wanapenda mambo ya anasa kuliko mambo ya Mungu. Na hayo yote mambo ambayo Mungu anakwenda kutukataza ni kwa sababu yetu sisi, ni kwa sababu ya usalama wetu sisi. Tukiangalia mfano, kunywa pombe kunaleta madhara mengi sana. Sijui akili ya mtu inakuwa sasa vile haitumiki sawa. Sijui kuna mambo mwilini ambayo yanaharibika. Sijui ubongo unaharibika. Sijui tabia ya mtu kubadilika. Mtu anakuwa na tabia nyingine nyingine isiyoeleweka. Kwa hiyo inaeleweka. Mpende Bwana Mungu wako, na ukimpenda Bwana Mungu wako utafanya nini? Utashikilia amri zake.
Katika mwaka huu mpya inahitaji ya kwamba kila mmoja wetu aingie katika mwaka huu mpya huku akimshikilia Mungu, huku akizishika amri za Mungu, huku akimfuata Mungu, huku akimpenda Mungu. Na ni hiari kumpenda Mungu, sio lazima, ni hiari. Usije sasa ukampenda Mungu sasa kwa sababu basi tena niwe nishi unde nimpende sana Mungu, nataka mpenda sasa, tuone sasa. Tushimuone sasa. Hamna. Ni kumpenda kwa hiari, ni hiari yako wewe kumpenda Mungu. Amekuumba na ubongo. Utafakari sasa. Mungu anakupenda. Na sio uongo bali ni ukweli. Ubongo wako sasa utumike. Ah, Mungu, kumbe Mungu ananipenda. Mungu vile ananitendea hiki, ananitendea kile. Mungu ni mwenye rehema. Maombolezo 3:24 kama ni 24 ile inasema ni kwa huruma za Mungu hatuangamii, kwa sababu rehema zake ni mpya kila lini, kila kuna kukucha. Akili yako inatumika. Kwa hiyo kumpenda Mungu ni hiari. Ni hiari yako wewe kumpenda Mungu, aweza kumchukia Mungu. Lakini mimi ninapendekeza kwamba sote tumpende Mungu ili ya kwamba tufanye nini? Tuishi maisha ambayo ni maisha yenye kueleweka. Maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi hayaeleweki. Vifo vinatokea tokea ovyo ovyo. Labda kijana hakumheshimu mzazi wake, akapenda kujiendesha kisa anavyotaka, akakwenda huko yakamtokea. Hayaeleweki. Kwa hiyo mpende Bwana Mungu wako. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu, utakuwa na nini? Na amani moyoni, na yale mema atafanya nini? Yatakujia. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Kumpenda Mungu ni kule kushikilia amri zake, ni kule kumjua sana Mungu, ni kule kuwa na mahusiano na Mungu, ni kule kumuomba Mungu, ni kule kuogopa dhambi. Huko ndiko kumpenda Mungu. Ukitimiza yote mambo, hapo itakuwa tunakwenda sawa sawa. Tusitarajie sema tutaenda mbinguni ndio kutakuwa amani hivi na vile. Amani kwanza tuianzishe hapa, na tutaanzisha mimi na wewe katika kufanya nini? Katika kuzishika amri za Mungu, aza kuenenda kwa gisi Mungu anavyotaka. Kutoka kwangu na kwako, na kutakia heri ya mwaka mpya, na Mungu akubariki. Amen.